Tunahitimisha ili ya kwamba waumini wote na watu wote ambao watasikia mafundisho haya kwa njia pengine ya vyombo vya habari na katika mitandao ya kijamii wapata kujua kwamba maisha yanayoongozwa na malengo ni maisha yenye mafanikio. Kwa kuweka nadhiri kwa Mungu, kwa kutoa sadaka kwa Mungu, ya kwamba Mungu, nimetoa sadaka hii, malengo yangu nifike pale. Haleluya! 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 Unakuwa na malengo kwamba nafanya jambo hili ili ya kwamba Mungu anifikishe hapa, na Mungu anakufikisha hapo, na unafaulu na unafanikiwa. Tumekuwa na semina mahali hapa ya kuwafundisha waumini, na leo ni siku ya kuhitimisha, siku ya tatu. Tulikuwa na somo la kuwafundisha habari ya kuwa na malengo. Kuna watu ambao wanaishi bila malengo, na ndio maana nikahimizwa sana kwamba niweze kufundisha somo hilo ili ya kwamba watu wawe na malengo katika maisha yao ya kiroho na kimwili pia.
Kama Watanzania kumshukuru Mungu katika hilo, kwa sababu uzima na kibali hiki chatoka kwa Bwana. Hatuna budi kumshukuru Mungu. Kwa hiyo tuweke malengo yetu vema. Kuna malengo ya kiroho, kuna malengo pia ya kimaisha, ya kimwili. Kwa hiyo ni vizuri tumtumikie Mungu kwa nafasi yake, na pia tumtumikie, tutimize malengo yetu ya kimaisha, tufanye kazi kwa bidii.
Kikubwa ni kumwomba Mungu na kufanya vitu kwa malengo. Ukifanya vitu kwa malengo, Mungu atakusaidia, na kuomba Mungu atakusaidia kwa kila kitu. Sababu Mungu ndo anayejua maisha yako na Mungu ndo anayejua hatima yako. Kwa kila kitu lazima umshirikishe Mungu katika malengo yako na katika mafanikio yako.
Ninawasa Watanzania kwamba kikubwa ni kufanya kazi, ni kufanya kazi, lakini pamoja na kufanya kazi, kikubwa tuendelee kumtegemea Mungu kama sisi Watanzania, maana Mungu ndio kila kitu. Mungu kwanza, alafu bado mengine yatafata.